Ni siku ya wananchi.
Huyu ndio mwananchi halisi kabisa. Hongera sana.
Jamani, Kibena kumbe tunapendwa. Si tulijua labda Kibena tumetengwa, kumbe wananchi wako mbele ya sisi. Kwa hiyo jamani, tunawashukuruni na mimi nitalifikisha kwenye uongozi wa hospitali, hususan mganga mkuu, mganga mfawidhi. Nadhani Jumatatu tutapata na nyinyi wenzetu mtapata.
Kwa kweli tunawashukuru na Mungu awabariki, na tumejisikia faraja kwa kuwa wametukumbuka.
Okay, asante. Tunawaambia nini pengine wadau mbalimbali ambao pengine wanaweza kujitolea kwa hivi ambavyo Yanga wamefanya leo hii?
Sisi tunachoomba, tunawaombea kusema na wenyewe watukumbuke kama walivyotukumbuka Yanga. Ndio hivyo.
Asante sana.
Natokea nani Mpechi, nimekuja hapa kwa ajili ya binti yangu amejifungua hapa, lakini nawashukuru sana sana wana Yanga, wapenzi wa Yanga ambao wamekuja kwa ajili ya kuwapa chochote. Ni baraka inayoanza, wanavyoanza na baraka, na sisi tunawaombea baraka katika nani mechi zao zote, wafanikishe kama walivyofanikisha mwaka huu. Asante.
Mimi ni Geoffrey Lupenza, katibu wa tawi la Yanga Njombe mjini. Tumeweza kufika katika hospitali hii ya Kibena kuweza kutembelea wagonjwa na kutoa mahitaji mbalimbali kwa wagonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna kiu ya kufika maeneo haya na kuweza kuhitimisha wiki ya mwananchi kama sisi wana Yanga wa tawi la Njombe. Kwa hiyo tumefurahi sana na wenzetu wametuunga mkono na washukuru wanachama wote kwa ujumla.
Kweli, kwa jina naitwa Lucy Pola, ni mwanachama wa Yanga, pia ni mjumbe wa tawi. Kwa kweli siku ya leo nimeenjoy sana kwa sababu tukio tulilolifanya la kuja kuona wagonjwa hapa waweze kujitoa kwa michango, hata kwa kuja kujumuika pamoja kuja kufanya huduma kama hizi, kwa sababu ni huduma za kijamii na hii ni wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi ni kufanya matendo mema, kwa hiyo kuwahudumia wale wasiojiweza, wagonjwa, ndio hivyo. Nimejifunza kwa kweli kufanya matendo mema ni jambo la msingi sana, kwa sababu wagonjwa wamefurahi sana tulivyokuja kuwaona. Sikutegemea yani kama tungeweza kupokelewa hivyo. Tumepokelewa vizuri. Nimejifunza kitu kikubwa sana.
Wapo wenzetu sisi tukiwa barabarani huko tunafurahi. Kuna wenzetu wako vitandani pengine kwa sababu ya ugonjwa kwa muda mrefu wako humu, tunahitaji kuja kuwapitia mara kwa mara, kuwaona, kuwasaidia wanachohitaji.